Mimi niwaombe sana ndugu zangu wafanyabiashara, yote tunayoyafanya tukumbuke kwamba kuna wananchi wanyonge na hawa wanahitaji huduma. Ni afadhali kama nyinyi mna tatizo, basi mrudi serikalini tukae pamoja, na sisi tuko tayari kuzungumza kwa maslahi ya wananchi wetu. Tuko tayari kupunguza hata kama ni kodi inayostahiki, tuko tayari kupunguza ili bei zishuke na mambo yaende vizuri, lakini si hivi ambavyo tunakwenda kama utaratibu ambao tumeuona. Nimeamua kulisema tena hili ili tuelewane, maana kuna wengine hawafuatilii, wengine wanasema tu bwana, serikali hiyo inapandisha bei. Serikali haifanyi biashara. Biashara ile yote inafanywa na watu binafsi, na ni sisi ndio tunafanya huko. Kama si wewe, mtoto wako, ndugu yako ndio anafanya. Lakini tumesema serikali mkitulazimisha tufanye biashara, tutafanya kwa lengo tu la kuwanusuru wananchi na kuwawekea wananchi unafuu wa maisha ili tuweze kufika pale ambapo tumekusudia.